Kuinama ulikuwa unapata shida.
Nilikuwa napata shida sana.
Jaribu uiname sasa hivi tuone. I say, kwa wale ambao mshawahi kuona watu wanaosumbuka na mgongo, hata akiwa anainama anafanya hivi. Sawa sawa, lakini maumivu yameisha. Sasa nini nimekisikia kutoka ndani ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho, tukio ambalo lilipaswa lichukue siku nzima linaweza kutokea ndani ya dakika hii.
Moja.
Linaweza kutokea ndani ya dakika. Hebu elezea, tokea nimekuombea mpaka hapo umesimama, kimetokea nini? Hem, sema tu, sema tena wasikie vizuri kwa maiki vizuri, sema.
Kitu ambacho kimetokea, uliponiombea tu, yani uliponiombea kuna kitu tu yani ambacho kimechomoza, yani kimechomoka, yani kilikuwa kimeshika, yani kwa niseme tu yani kilikuwa kimeshika pamoja na nani na kitovu kabisa.
Aha. Sikiliza hayo matukio, sikiliza hayo matukio. Kimechomoka kama kinatoka na kitovu.
Yani uliponiombea tukashika, yani niliposhika tu mkono tu hapa hivi, kaanza kusikia kama vile yani kuna kitu tu yani kinatembea na ndani,
Ndio. Na kikao kimechomoka.
ikatoka kabisa.
Lakini hapo hapo ulikuwa unapumua sana.
Yani nilikuwa napumua sana, yani nilikuwa naona kama vile ninaishiwa pumzi.
Sasa kwenye ulimwengu wa roho, tukio ambalo linaweza kuchukua siku nzima huku nje, linaweza kutokea ndani ya dakika. Sasa hebu imagine, kuna watu rohoni wamefungwa vifungo vikubwa sana. Vifungo, vifungo. Mungu akubariki sana.
Amen.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa muujiza ambao umeufanya au uponyaji.